Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Nabii Olivia, nimeokoka na nampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Ni siku nyingine tena, leo nataka nikueleze kwa habari ya mwana mpotevu. Inawezekana unanitazama mchana wa leo, ulikosea Mungu, ulikosea wazazi, ulikosea bosi wako, ulikosea mume wako, ulikosea mke wako, ulikosana na watu wa karibu na wewe. Baada ya wewe kufanya makosa, bado iko njia ya wewe kuweza kutengeneza. Yuko mtu katika Biblia ambaye anazungumziwa kama mwana mpotevu. In English we call it prodigal son. Na huyu mtu alipogundua ya kwamba amekosea, ziko hatua ambazo alizichukua. Watu wengi mnaonitazama leo, unapofanya makosa, labda imetokea umefumaniwa, unakata tamaa. Labda imetokea umeiba, unakata tamaa. Labda imetokea umetukana, labda imetokea umefanya tukio baya, unajikatia tamaa, unajidharau, unajikataa, unajiona ya kwamba wewe sio mtu wa thamani tena. Leo ninayo habari njema kwako. Katika yote yanayoendelea katika maisha yako, katika makosa ambayo wewe umeyafanya, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuwazia mema, bado Mungu anaweza akakutetea, akakupigania. Twende katika maandiko nikuonyeshe mtu huyu ambaye alifanya mambo ya ajabu kwa mzazi wake. Na wewe unanitazama leo, uko uponyaji katika maisha yako. Yawezekana unatembea kwenye maneno mabaya yaliyotamkwa na mzazi wako na unajihukumu haufanikiwi. Yesu Kristu mwana wa Mungu aliye hai alifanyika laana kwa ajili yako, na utatoka kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 11 na ule mstari wa 11, anasema akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia." Akawagawia vitu vyote, lakini yule mdogo akakusanya akasafiri kwenda nchi ya mbali. Alipokuwa amekwisha kutumia vitu vyote, aliingia nchi ile, akaenda akashikamana na wenyeji wa nchi ile, akampeleka shambani, akijibidisha na maganda yaliyokula nguruwe. Alipozingatia moyoni mwake, akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula? Akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba yangu nimekosa. Akaondoka akaenda kwa babaye, na babaye alipokuwa akimwona mbali sana, akawaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni kidoleni na miguuni, na yule ndama aliyenyona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa mwanangu alikuwa amekufa na amefufuka, lakini alikuwa amepotea na sasa ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mzee alikuwa na kijana wake, akaingiwa na roho ya tamaa. Baada ya kupewa ile mali, akaenda kuchezea, akaenda kufanya vitu tofauti. Yawezekana wewe unanitazama, kuna wakati ulibarikiwa, ulipewa fedha, kuna wakati Mungu alituma watu wa maana katika maisha yako, lakini wewe kwa kutokujua, kwa kutokutambua, umevitumia vile vitu kinyume, na leo upo kwenye mateso, na leo upo kwenye mahangaiko. Nataka nikwambie, mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, alirudi kwa baba yake. Yuko Mungu ambaye anaishi, ambaye amekupa uzima, ambaye amekupa pumzi, ambaye ndio anakufanya wewe leo uexist. Umemkosana na yeye, haumchi, unafanya mambo ambayo yanamkasirisha. Geuka, rudi kwa baba yako, ni mwaminifu, atakutetea, atakupigania, atakufungua. Cha kwanza, zingatia moyoni mwako, chunguza kabisa ndani ya kilindi cha moyo wako, uko sawa na Mungu? Uko sawa na watu? Uko sawa na kazini? Uko sawa kwenye biashara? Uko sawa kwenye familia? Na kama hauko sawa, ninaomba katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni akutetee, Mungu wa mbinguni akupiganie, Mungu wa mbinguni akutetee. Huyu cha kwanza alichukua hatua, alizingatia moyoni mwake. Hatua ya pili akaondoka. Unapokosea tambua kosa lako. Cha pili, ondoka, mfate uliyemkosea, muombe msamaha. Utashangaa huyu baba alifanya sherehe kubwa, akamvika na mavazi mapya. Mungu anasubiri uchukue maamuzi. Baada ya wewe kujua umekosea, utakapochukua hatua ya imani ya kurudi kwake, atakuvisha vazi la utukufu. Maana yake you receive the anointing of God. Utapokea kibali kutoka kwa Mungu katika mambo yako.
Utaanza kuona Mungu akijihusisha na vitu vyako, lakini usikosee na ukakaa pale pale. Inuka. Mwana mpotevu aliinuka akaenda kwa baba yake. Na wewe inuka, rudi kwa baba yako. Mungu ni mwaminifu, anakupenda, anakuwazia mema, hatokuacha. Biblia inasema wakachinja na kufurahi. Leo wewe utakapochukua ile hatua ya imani ya kurudi kwa Mungu, atakushangilia, atakufanikisha katika ndoa, katika huduma, katika biashara, kwa watoto wako, kwa watu waliokukataa. Mungu ni mwaminifu, atakuheshimisha. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Luka tena, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 15, nitasoma ule mstari wa 13. Anasema hata baada ya siku nyingi yule mdogo akakusanya vyote akatapanya. Umetapanya vitu, umetumia kinyume na Mungu. Mungu anataka kukujaza tena, Mungu anataka kukuongezea tena. Atakapokubariki tena, usitumie vitu vibaya, usikosane na watu wa maana ambao Mungu anakutumia. Mithali 29:3. Nitasoma Mithali 29:3 na ubiri kwa habari ya mwana mpotevu. Wewe ambaye unanitazama, una udhaifu, una makosa ambayo umeyafanya kwa Mungu wako, rudi, ni mwaminifu, atakuokoa, atakusafisha, atakutakasa, utakuwa tena kitu kipya, utakuwa wa thamani machoni pake, na usijihukumu kwa sababu anakusafisha leo. Mithali 29 mstari ule wa 3. Wewe haki wa, anasema apendaye hekima umfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba utapanya mali. Apendaye hekima umfurahisha babaye. Ukimpenda Mungu utatamani akufurahie, utatamani kumfurahisha. Ukipenda mali utafanya kwenye anasa. Hapa imesababishwa mfano, ameeleza mfano wa makahaba, lakini ni kutapanya kwa anasa, kwa kufanya vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu isiwe sehemu ya maisha yako. Mithali 23:31. Mithali 23:31. Neno la Mungu linasema, Mithali 23:31, usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu. Usitazame makosa yako, mateso yako, mahangaiko yako, huzuni yako, matatizo yako, mwangalie Mungu ni mwaminifu, atafanya. Leo nitaka kuongea na wewe kwa habari ya mwana mpotevu. Yamkini unanitazama unasema, Nabii Olivia, nimekuwa ni mtu mkosaji, nahitaji kutengeneza na Mungu. Nitaomba pamoja na wewe, shika moyo wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu natamka utakaso, urejesho wa karama na vipawa, wa baraka, wa kuinuliwa katika maisha ya mtu huyu. Roho ya dhambi, makosa, toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima, ukaishi, ukamiliki na kutawala. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Na Mungu wa mbinguni akubariki.